Kabisa nichukue fursa hii kupongeza uongozi na wachezaji wote wa Mbeya City kwa kuendelea kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunatambua uwepo wa waandishi wa habari kutoka media mbalimbali, ndugu waalikwa kutoka maeneo tofauti tofauti. Nianze kwa kuizungumzia Parimatch. Kampuni yetu ya Parimatch inaendesha shughuli za michezo ya kubashiri mtandaoni na imesajiliwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania kwa takriban miaka 5 sasa. Kimataifa tuko zaidi ya nchi 15 ikiwa na wateja zaidi ya milioni 1 duniani kote. Ndani ya miaka 5 tumeendesha programu mbalimbali za kuinua michezo Tanzania kama Amsha Ndoto, na hii leo ni hatua nyingine kupiga katika hatua ya michezo kukuza. Tunapenda kutaarifu umma kuwa leo Jumanne tarehe 9 Agosti 2022 tumeingia rasmi makubaliano ya mkataba na udhamini wa klabu ya jiji la Mbeya City ambayo inatambulika kama Mbeya City Football Club ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa huu unaoendelea 2022-2023. Mkataba huu ni wenye faida kwa pande zote mbili, nikimaanisha Parimatch pamoja na Mbeya City Football Club. Mbeya City ni moja ya klabu kubwa hapa Tanzania, hususan ukiangalia idadi ya mashabiki na ushawishi katika soka, na hiyo ndio sababu tosha ya sisi kurejea tena kufanya udhamini na Mbeya City kwa msimu huu mpya. Na kama mtakumbuka msimu wa mwaka 2020-2021 Parimatch tulikuwa wadhamini wakuu na klabu ya Mbeya City. Kwa hiyo hii ni kama mwendelezo wa kitu tulichokifanya mwaka mmoja nyuma uliopita. Sisi kama Parimatch jukumu letu kubwa ni kuhakikisha michezo inakuwa katika ngazi ya chini hadi ngazi ya kimataifa. Lakini pia tunaendelea na michakato mbalimbali ya kuunga mkono vilabu vingine kutoka ligi kuu, ligi daraja la kwanza na hata vilabu chipukizi, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za TFF na bodi ya ligi kuhakikisha ligi ya Tanzania zinakuwa na kuendelea kimataifa. Hivyo tumeamua kuunga mkono Mbeya City ili wapenzi wa soka waendelee kupata burudani stahiki. Kwa kumalizia, pamoja na fedha taslimu ambazo Mbeya City watakuwa wanachukua, itabaki kuwa bayana kwa pande zote husika. Parimatch pia itatoa vifaa kwa club pamoja na ukarabati mdogo wa uwanja wa Sokoine, hasa katika eneo la ukaa benchi la ufundi pamoja na maeneo mengine ambayo yameelekezwa katika uwanja. Tukiachana ligi kuu Tanzania Bara ama Mbeya City, Parimatch inadhamini klabu ya Chelsea pamoja na Leicester City. Hii ni kwa upande wa EPL. Mwisho, nipende kuwashukuru sana wadau wote wa soka nchini kuanzia TFF, bodi ya ligi, bodi ya michezo, Mbeya City kwa kutupokea kuwa wadau rasmi wa michezo. Asante.
Ya halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa maana Mbeya City Council, ambao kimsingi ndio wamiliki wa timu ya Mbeya City. Ni ushukuru uongozi wa Parimatch ukiongozwa na dada yangu hapa Ruby ambaye ni mkurugenzi wa Masoko Afrika, lakini pia kaka yangu Athmani Ismail. Sisi tunawashukuru sana kwa mara nyingine tena kuona ni vyema kufanya kazi na sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya kupitia klabu yetu ya mpira ya Mbeya City. Mbeya City ni timu ambayo kama nilivyosema inamilikiwa na halmashauri ya jiji la Mbeya na inaunganisha wana Mbeya wote kupitia mpira wa miguu. Kwa asanteni sana kwa udhamini huu. Tunafurahi kwa maana tunakumbuka msimu wa 2021 tulikuwa pamoja, lakini kwa bahati mbaya 2021 22 hatukuwa pamoja, lakini kwa msimu huu tena tumeenda kuwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuwaahidi tu ushirikiano kama halmashauri ya jiji la Mbeya kupitia hii timu yetu, na kwa niaba ya wana Mbeya wote nirudie tena, tunaendelea kuwashukuru na pia kwa support ambayo mtaenda kuitoa kwa mashabiki wetu, kwa maana kupitia msaada mbalimbali ambao mtaenda kuufanya kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaendelea tena kuwashukuru na mnakaribishwa sana wote jiji la Mbeya, na wote tunawakaribisha kuwa wanachama ama mashabiki wa Mbeya City, kwa sababu timu yetu ina idadi kubwa ya mashabiki ukitoa hizi timu mbili hizi, lakini timu yetu pia inafuata kwa kuwa na idadi kubwa ya mashabiki, na ndio maana unaona Hata wenzetu wameona ni vyema kufanya kazi na sisi kwa sababu ya ile win-win situation, kwa maana ya kukua kwa biashara yao, pia kuendelea kukua kwa biashara yao, lakini pia kuisaidia Mbeya City kuendelea kucheza mpira mzuri ambao unanufaisha watu wote.
Staff yote ya Mbeya City Football Club. Sisi tunakaribisha tena watu wa Parimatch. Tulikuwa nao miaka miwili iliyopita, lakini tunashukuru mrudi tena katika msimu huu unaoanza ligi kuu 2022 2023. Naifahamu Ismail, haikuwa kazi rahisi kufika hapa tulikofikia, na msimu uliopita tulicheza bila mdhamini, lakini wenzetu wakaona kuna haja na nia hiyo ya kufanya kazi na sisi tena katika msimu huu wa ligi. Sisi tafsiri yetu ni kubwa kwenye hili, kwa maana kwamba bado wanaendelea kutuamini, na niwaombe watu wa Parimatch muendelee kutuamini kama ambavyo mmefanya mwaka miwili iliyopita na hivi sasa tena. Nasi kama partner wenu kwenye hili eneo tutawapa kile ambacho mnastahili na ambacho mnakitarajia, kuwatangaza na kuwafanya muendelee kuwepo sokoni. Nafahamu fika kwamba nanyi pia mnahitaji kuona performance ya timu inakuwa nzuri, na guarantee you kwamba tutakuwa na performance nzuri msimu huu. Tunajua nini tunakihitaji na tunaandaa timu katika mazingira ya kushindana vizuri katika msimu huu wa ligi unategemea kuanza tarehe 15. Hivyo kwa Parimatch kwetu nimekuja sehemu sahihi na naamini kwamba hamtajutia kuwa pamoja nasi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumekwenda sehemu hatua nyingine mbele kuturekebishia baadhi ya maeneo katika uwanja wa Sokoine, na ni kweli kwamba uwanja wetu kuna changamoto na baadhi ya eneo lenye changamoto ambalo limeonyeshwa na wazee wa bodi ya ligi ni technical bench ile shed. Kwa Parimatch tunaenda kuibadilisha. Hiyo itatusaidia sio sisi tu Mbeya City Football Club, lakini hata watu wote watumiaji wa uwanja wa Sokoine. Lakini tafsiri yake ni kwamba uwanja wa Sokoine utaenda kutumika kwenye michezo ya ligi kuu, hivyo kwenda kutoa burudani kwa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake na mikoa jirani, lakini pia kuendelea kuongeza uchumi wa jiji la Mbeya. Kwa hiyo pia tunawashukuru na niombe wenzetu wote wa Mbeya City Football, tuwashukuru Parimatch kwa maana hawajaona kwetu sisi peke yetu. Kwa kufanya hivyo manake natanua wigo wa kiuchumi hata kwa wengine ambao kwa moja kwa moja ama si moja kwa moja wanahusika na mpira wa miguu. Kwa hiyo nashukuru sana katika hilo. Ruby, nice to meet you once again. I'll be working with Parimatch 2 years ago, and let us you convey our gratitude of thanks to all Parimatch members and staff. We are going to not let you down because we know what you want from us and we will do that. Asante sana, nashukuru.
Thank you. I just want to add very briefly, we appreciate this partnership and we know that we already have history. To us, we believe that Mbeya FC represents people who love sports, who love football, and when they're playing, they're playing with heart. And I think that's what's more important to us. I believe if you continue to play with heart, then you can achieve way more. So we at Parimatch wish Mbeya FC good luck, and we hope to see you in the top three. I mean, we can shoot for one, but I believe that we can make it to the top three this season.
Yeah, okay.
And thank you very much.
Thank you.
This is a great partnership for us, and we hope that it is beneficial to not just us on this table, but every other stakeholder out there, our customers, the regulation, and everyone in the sports business. Thank you.
Thank you.
Asante.
Asante.